Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Tundu Antipas Lissu imeendelea leo Jumanne katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Dar es Salaam. Katika kesi hiyo ambayo TunduLissu, mbobezi wa masuala ya kisiasa, anajitetea mwenyewe, ilianza kwa wakili wa serikali Nassoro Katuga anayeongoza jopo la mawakili wa jamhuri kuieleza mahakama kuwa shauri hilo sasa lipo katika hatua ya mwisho kusomwa na kutolewa maamuzi. Alibainisha kuwa upelelezi umekamilika na jalada la ushauri hilo liliwasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP ambaye alilipitia na kujiridhisha na ushahidi uliopo. Kwa mujibu wa wakili Katuga, DPP ameona kuwa ushahidi uliopo unajitosheleza, hivyo shauri hilo liko tayari kupelekwa Mahakama Kuu kwa ajili ya kuanza kusikilizwa. Aidha, wakili Katuga alieleza mahakama kuwa jamhuri imewasilisha maombi Mahakama Kuu kabla ya shauri la msingi kuanza kusikilizwa. Maombi hayo ambayo yalipokelewa na kupewa namba 101756 ya mwaka 2025 yamewasilishwa kwa mujibu wa kifungu cha 124 cha sheria ya makosa ya jinai sura ya 20 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2023. Maombi hayo yanayohusu ombi la jamhuri katika baadhi ya taarifa zinazoweza kupelekea mashahidi wake kufahamika zifichwe kwa lengo la kuwasilisha mashahidi wa siri katika kesi hiyo. Kufuatia taarifa hiyo, wakili mkuu wa serikali Nassoro Katuga aliomba mahakama kuahirisha shauri hilo hadi tarehe nyingine ili kutoa nafasi kwa Mahakama Kuu kusikiliza na kutoa maamuzi juu ya maombi hayo. Katika hoja yake alieleza kuwa jamhuri imewasilisha maombi hayo kwa nia ya kulinda usalama wa mashahidi wake na kwamba hoja ya kuahirishwa kwa shauri hilo imewasilishwa kwa mujibu wa kifungu cha 265 cha sheria ya mwendo wa makosa ya jinai. Mahakama ilipokea ombi hilo na shauri hilo limeahirishwa hadi tarehe itakayopangwa ili kusubiri maamuzi ya Mahakama Kuu kuhusu maombi hayo. Hizi ni update kutoka Levaga TV. Mimi naitwa Hussein Hussein.